Nairobi Johnson Sakaja kuanza msako wa wauzaji vileo katika maeneo ya kuabiri magari. Viongozi kwenye kaunti ya Nairobi wamefanya mkutano kujadili namna ya kuhakikisha mwelekeo huu hautaathiri biashara halali, wakiongozwa na mwakilishi wa wadi wa eneo la Nairobi Kusini Waithira Chege. Wamefanya mkutano na wamiliki wa maeneo hayo na vile vile wanatoa vyeti vya kufanya kazi na vile vile maafisa wa polisi kuhakikisha kuwa kuna namna ya kuendeleza biashara hii bila tashwishi, huku wakifuata sheria inavyofaa. Wamewakilishwa kuhakikisha kuwa ufisadi na uuzaji wa pombe haramu umetokomea.
Letu hapa mbele yetu Mungu Baba Mfalme. Nasema.
Kwa sababu nilialika wale business owners na bar owners within Nairobi South. On Saturday nilikuwa natembea hapa na wakaniarifu ya kwamba duka zao zilikuwa zimefungwa kutokana na directive ya Governor Sakaja, na kwa hivyo nikataka kuelewa reasons as to why the businesses had been closed. Na tumeangalilia na tumeshughulikia mambo ya corruption. We have even named those police officers and the stations zenye zinakuja kuokota pesa hapa. Na kwa sababu pia tumekuwa na deputy OCS hapa, hata yeye ameconfirm ni ukweli polisi wanaokota pesa hapa. Na ndio tunauliza aje, ukiangalia hizo pesa zote zinaokotwa na polisi, hawa watu ndio maana wanashindwa kulipa license. So we have agreed we are going to fight corruption. Licensing officer aweze kuwapatia at least 4 weeks. They have committed to 4 weeks. They will have paid that license. If you look at the amount they are supposed to pay, it's about 100,000. Some of these people, ukiwaangalia hapa, wanaishi in the nearest informal settlement here. They survive with under a dollar a day. So tumesema wapewe nafasi at least one month waweze kulipa hiyo license. Wakishalipa license, the next thing we are going to do ni kuangalia bidhaa ambazo wanauza hapo that they are also legit.